Ninafundisha kanuni za kuwa na ndoa iliyofanikiwa. Ndoa ni kitu gani? Ndoa ni taasisi ya kwanza ambayo ilianzishwa na Mungu. Ndoa ni taasisi ya kwanza ambayo ilianzishwa na nani? Na Mungu. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 mpaka 24. Si vizuri mwanaume peke yake, nitamtengezea mwanamke wa kufanana naye. Na Mungu akamlaza Adam, akatoa ubavu kutoka kwenye mbavu zake, akamtengeneza mwanamke, akamletea Adam. Alafu Adam alipoamka akagundua ya kwamba huyu ndio yule mwanamke ambaye Mungu aliyekuwa akimzungumzia kwenye Mwanzo 2:18 ya kwamba atanitengezea. Alichokifanya akamwambia, kumbe wewe ni nyama ya nyama yangu, mfupa wa mfupa wangu, kuanzia leo utaitwa Hawa au Eva. Jina Eva alikutolewa na Mungu, jina Eva lilitolewa na nani? Na Adam. Mungu akamlaza Adam, akamtengeneza Hawa, akamleta kwa Adam. Ndoa ni taasisi ya kiroho, si taasisi ya kiserikali, si taasisi ya kidini, si taasisi ya kijamii, si taasisi ya kifamilia, si taasisi ya kitamaduni, si taasisi ya kisayansi, si taasisi ya kisaikolojia, si taasisi ya kisiasa. Hauwezi ukafanikiwa katika ndoa kama wewe si mtu wa rohoni. Hauwezi ukafanikiwa katika ndoa pasipo kanuni za Mungu. Mafanikio katika ndoa yanaanza na Mungu, si kanisa, si dini, si serikali, si siasa, si jamii. Leo hii kuna matatizo mengi sana katika ndoa kwa sababu ndoa nyingi zina mfumo wa kidini, zina mfumo wa kikanisa, zina mfumo wa kisiasa, zina mfumo wa kiserikali, zina mfumo wa kijamii. Hakuna serikali, hakuna kanisa, hakuna dini, hakuna taasisi, hakuna jamii ambayo inaweza ikaleta mafanikio kwenye ndoa isipokuwa ni nani? Mungu pekee. Na ndio maana serikali imeweka sheria kuhusiana na ndoa, lakini sheria hizo hazijaleta mafanikio. Ndio maana kanisa wana taratibu zao kuhusiana na ndoa, lakini taratibu za kikanisa hazijaleta mafanikio kwenye ndoa, kwa sababu ndoa si taasisi ya kiserikali, ya kisaikolojia, ya kidini, ya kikanisa wala nini. Ndoa ni taasisi ya kiroho. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa katika ndoa inabidi uwe ni mtu wa rohoni. Mungu ndio muasisi wa ndoa. Ukitaka kufanikiwa kwenye ndoa lazima uweze kufuata kanuni na taratibu ambazo zimeandikwa kwenye hichi kitabu cha ndoa. Kitabu hiki cha ndoa kisitoke kinywani mwako. Ukakitafakari kitabu hiki cha ndoa, ukafanye sawasawa na yote ambayo yameandikwa kwenye hichi kitabu cha ndoa, ndipo ambapo utafanikiwa na kustawi katika nini? Katika ndoa. Ndoa hujengwa na hekima. Nitamfananisha mtu anayesikia maneno yangu haya na kuyafanya kuwa ni mtu mwenye hekima. Mathayo 7:24. Mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake mwenyewe. Mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba, mwanamke mpumbavu hubomoa. Methali 14:1. Enyi wanaume, kaeni na wake zenu kwa hekima, maana ni viumbe dhaifu. Enyi wanaume, kaeni na wake zenu kwa hekima. Petro Wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Hekima ni nini? Hekima ni kutendea kazi neno la Mungu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa ufahamu. Kinachojenga ndoa ni maarifa ya neno la Mungu. Period. Unatumia neno kujenga nyumba. Unatumia neno kujenga ndoa. Msingi wa ndoa iliyo imara ni nani? Ni Mungu. Kufungiwa ndoa kanisani haimaanishi hiyo ndoa ni ya Mungu. Ili ndoa iweze kusimama kinyume na mapigo yoyote yale katika maisha, kuna vitu vitatu ambavyo vinashambulia ndoa yoyote ile. Nitamfananisha mtu ambaye anasikia maneno yangu na kuyafanya kuwa ni mtu mwenye hekima, ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba. Ikaja nini? Mvua. Ikaja upepo. Ikaja mafuriko, ikaipiga ile ndoa, lakini ile ndoa ilisimama kwa sababu ilikuwa imejengwa kwenye mwamba. Kuna matatizo matatu ambayo huwa yanaikumba ndoa yoyote ile. Ya kwanza ni mvua. Mvua ni baraka kutoka wapi? Mbinguni. Kuna ndoa ambazo zimeuawa pale ambapo baraka za Mungu zilivyokuja. Kuna ndoa ambazo zimeharibiwa na baraka za nini? Za Mungu, sio shetani. Kuna familia au kuna ndoa ambazo zinaharibiwa baada ya kuwa wamepata mafanikio, baada ya kuwa wamejenga nyumba, baada ya kuwa wamenunua gari, baada ya kuwa wamenunua kitanda, baada ya kuwa wamenunua TV, baada ya kuwa wamenunua jiko, baada ya kuwa zile baraka zinapokuja inakuwa ndio chanzo cha ugomvi. Kabla baraka hazijaja walikuwa wamesimama pamoja. Gari limekuja, mume anamwambia mke wake, umelichafua gari langu, umelichafua gari langu. Kwa nini umeruhusu mtoto wako achafue gari? Ngumi zinaanza. Hizo ngumi zimetoka na nini? Na baraka. Mvua kutoka mbinguni. Matatizo ya aina ya pili katika ndoa huja kupitia upepo. Upepo tunazungumzia taarifa. Shetani anaitwa mkuu wa anga, Prince of the power of the air, mkuu wa anga. Yeye ndio anayemiliki taarifa zote. Kuna matatizo huwa yanakuja kupitia maneno. Umepata maneno kutoka kwa jirani, maneno kutoka kwa wazazi, maneno kutoka kwa au nyinyi wenyewe mnabishana kwenye nini? Kwenye maneno. Tatizo la tatu ambalo hukumba ndoa ni mafuriko. Mafuriko tunazungumzia matatizo. Kuna ndoa ambazo baraka haziwezi kuharibu hiyo ndoa. Kuna ndoa ambazo maneno hayawezi kuharibu hiyo ndoa, lakini yanapokuja matatizo, mke kapata ugonjwa, mwaka wa kwanza mume anajaribu, mwaka wa pili mke anajaribu, mwaka wa tatu anajaribu, mwaka wa nne anasema mwanamke huyu anaanza kuona maono. Anaanza kuona kitu gani? Anahamia nyumba dogo. Ni maombi yangu Mungu asikupe mume, asikupe mke ambaye wakati wa matatizo atakukimbia. Sema amina. Namna gani ya kujenga msingi imara wa ndoa? Marko 10:9. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali kwa mtu kumwacha mkewe? Huku wakimjaribu. Je, ni halali kwa mtu kumwacha mkewe? Yesu akajibu akamwambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya taraka na kumwacha. Kumbuka Musa alikuwa ni mtume. Musa alikuwa anatoa taraka. Taraka kwa kina nani? Kwa wana wa Mungu.
Talaka kwa kina nani? Wana wa Mungu. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii. Kwa sababu ya ugumu ya mioyo yenu, enyi watu wa Mungu. Hazungumzi na wenye dhambi hapa, anazungumza watu wa Mungu. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, atambana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, piga mstari, alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Leo hii kuna mijadala mingi sana. Je, talaka inakubalika? Na watu wanashindwa kujibu hili swali. Nataka kuanza mafundisho asubuhi ya leo kwa kulijibu hili swali. Wakamuuliza Yesu, je, ni halali kwa mtu ni halali kwa mlokole, ni halali kwa mcha Mungu kutoa talaka? Akasema, kwani Musa amewaamuru nini? Sasa Musa alikuwa anatoa talaka. Yule mtumishi mkubwa ambaye unaye umetupatia alikuwa anatoa nini? Talaka. Akasema tangu mwanzo haikuwa hivyo. Imeandikwa mwanamume atamwacha babake na mamake, nao wataambatana, watakuwa ni mwili huu mmoja. Alichokiunganisha Mungu. Kama ndoa imeungamanishwa na ninyi wenyewe, ni mlokole ukamwendea mlokole mwenzako, ni mlokole, ndoa imeungamanishwa kwa taratibu za nini? Za kanisa. Ni mlokole sawa, aliyefunga ile ndoa pale kanisani ni pasta mlokole, ndio kawaunganisha. Ndoa hizo zote zinavunjika. Lakini watu wanadhani kwamba mtu akiwa na cheti cha ndoa eti ni Mkristo, mimi nimeenda kanisani, nimefunga ndoa kwenye kanisa, hii ndoa haiwezi kuvunjika, hii ndoa haiwezi kuvunjika. No, zinavunjika. Sikiliza, kinachofanya ndoa isivunjike si kufungiwa kanisani, si kuwa walokole. Kinachofanya ndoa isivunjike, alichokiunganisha Mungu, sio ndoto. Alichokiunganisha Mungu, sio kanisa. Alichokiunganisha Mungu, sio cheti. Ni muunganiko pekee ambao Mungu ameungamanisha ndio hauwezi kuvunjika. Na wanaounganishwa na Mungu ni watu ambao wako rohoni, wanayajua mapenzi ya Mungu, wamesimama na Mungu, wanatambaa na Mungu. Na ndio maana ingawa shetani alikuja kwenye bustani ya Eden na kuharibu mpango wa Mungu kati ya Adam na Hawa, ile ndoa haikuvunjika. Ile ndoa ikafanya nini? Haikuvunjika. Walianguka wote, wote wakaenda wapi? Sanjari. Kwa sababu gani? Ni Mungu ndiye aliwaungamanisha wale watu. Ni Mungu ndiye aliwaunganisha, sio ndoto, sio unabii, sio ulokole, sio kanuni za serikali, sio kanuni za kanisa. Mabinti mlio humu ndani, ile kwamba una umri mrefu sio sababu ya kuingia kwenye ndoa. Ya kwamba kijana anakuja anasema, hey, nakupenda, yani silali kwa ajili yako wewe, yani usiku kucha, mchana kutwa, nikiota, nikilala, ni kila kitu, wewe uko kwenye damu yangu. Hiyo sio sababu ya wewe kufanya nini. Ya kwamba jamaa anajua kubusu, isiwe sababu. Alichokiungamanisha nani? Mungu. Mungu. Hakikisha ya kwamba kabla hujaingia kwenye huo muungamaniko, Mungu anahusika. Sio ndoto zinahusika. Ukiota ndoto zimeota tu, ulikuwa umeshiba ugali umeota. Kwani kila mtu anayemuota kwenye ndoto huyo ni mume? Haja usiku leo nilikuwa nimelala nikakuota kama tuko kanisani tumekaa pamoja na nakuonyesha pete. Ha! Hiyo ndio ndoa. Sababu umemuota usiku. Umemuota usiku sababu ya tamaa zako wewe mwenyewe binafsi. Alichokiunganisha Mungu, alichokiunganisha ni muunganiko pekee ambao Mungu anahusika.
Huo muunganiko hata ije radi hauwezi kuvunjika. Muunganiko wa hiyo aina hiyo saa, yani haitatokea hata itokee nini. Matatizo au mafanikio ya ndoa huanza na kuungamanika na nani? Na Mungu. Mafanikio ya ndoa huanza na muungamaniko na Mungu. Period. Ndoa ni kitu gani? Mwanadamu, mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa ni mwili mmoja. Ndoa ni muunganiko wa mwanamke na mwanaume, namba moja kiroho, namba mbili kiakili, namba tatu kimwili. Ndoa ni muunganiko wa mwanamume na mwanamke kinini? Kiroho, namba moja. Namba mbili kiakili, namba tatu kimwili. Tesalonike sura ya kwanza mstari wa 5 na mstari wa 5 23. Mwanadamu ni roho, anayo nafsi, anaishi ndani ya mwili. Mwanadamu ana sehemu ngapi? Tatu. Mwanadamu ni nini? Ni roho, anayo nafsi, anaishi ndani ya kitu gani? Kwa hiyo ndoa ni muunganiko wa roho, nafsi na nini? Na mwili. Tuanze muunganiko wa roho. Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mwanzo 6:1, na wana wa wanadamu walipoanza kuongezeka. Sema wana wa mwanadamu. Wakazaa mabinti. Sema wakazaa mabinti. Na wana wa Mungu, sema wana wa Mungu, walipowaona wale wana wa mwanadamu wakafanya nini? Wakafanya ndoa nao. Wana wa Mungu ni watu waliookoka au watu wa rohoni. Wana wa wanadamu ni watu ambao hawajaokoka, watu katika nyama na nini? Na damu. Walipoona wana wa Mungu na wana wa mwanadamu, watoto wa kiroho na watoto wa kawaida, Mungu akakasirika kwa kuwa ndoa zimefanyika ambazo si za rohoni. Akalaani kutoka miaka 900 ambayo kina Adam alikuwa anakufa, kuirudisha kutoka miaka 120. Na Biblia inasema mstari wa 7, na Mungu akakasirika akasema ninamharibu mwanadamu. Msingi wa kwanza wa ndoa ni muunganiko wa kiroho. Huwezi ukafanikiwa katika ndoa iwapo nyinyi ambao mmeoana kwanza hamjampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yenu. Namba mbili, ni ngumu kwa watu waliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kufanikiwa kwenye ndoa iwapo imani zao zimetofautiana. Ili uweze kuwa na mafanikio katika ndoa, msingi wa kwanza ni nyinyi ambao mmeoana muwe na imani moja, muwe mnamwamini Mungu mmoja, muwe mna imani moja ya taratibu na mipango ya kiroho. Unasali kwenye kanisa la Dr. Mbelwa, tunaamini, tuna imani ya kwenye meza ya Bwana, tuna imani ya mafuta ya upako. Umekwenda kuoa mlokole ambaye anasema mafuta ya upako ni Kitakachosababisha hiyo ndoa ni kitu gani? Imani. Kabla hujamuoa mtu yeyote yule, cha kwanza wote mmeokoka. Cha pili, je, imani zenu katika Mungu ziko sawa? Kitakachosababisha sio shetani, kitakachosababisha ni ule muunganiko tofauti wa nini? Wa imani. Angalia ndoa, mwanamke na mwanaume alikuwa ni wa dini wa kawaida, mwanamke kaokoka, anaanza kurudi nyumbani na maombi. Mwanaume anaweza kupiga kelele, unanipigia kelele, funga mdomo. Funga kitu gani mdomo? Huyu naye anaona kwamba huyu ni shetani. Anamwambia mwanaume, wewe, huyo ni pepo, nyamaza mume wangu. Ngumi zinaanza. Kilichotenganisha ni nani? Ni shetani au ni tofauti ya imani? Imani.
Kama uko kwenye ndoa ambayo mume wako na wewe imani ni tofauti, usiombe Baba sababisha imani nani ndoa iwe na imani na amani, haitakuwa na amani. Baba sababisha ndoa iwe na marejesho, haitakuwa na marejesho. Kitu cha kumng'ang'ania Mungu, umeolewa na mtu ambaye ana imani tofauti na wewe, muombe Mungu amguse imani yake ibadilike. Muombe Mungu kitu gani? Imani yake ifanye nini? Ibadilike. Ndio kitu cha kuombea. Kwa hiyo cha msingi cha kuomba katika ndoa yako, omba Mungu aingilie kati. Omba Mungu imani au wokovu kwa ajili ya mpenzi wako. Umemaliza. Yoshua 23 mstari wa 9. Kwa njia yoyote ile na kushikamana na mabaki ya mataifa, yani mataifa yaliyobaki kati yenu, na kuoana nao, na kuoana nao, na kuingia kwao, nao kuingia kwenu. Mstari wa 13, jueni hakika ya kuwa Bwana Mungu wenu hatawafukuza tena mataifa hayo mbele ya macho yenu. Utakapooana na mataifa, wewe umeokoka, chochote kile huyo mtu wa mataifa anachokibeba, uovu wowote anaoubeba, Mungu anasema kwamba sitahusika katika kumgeuza. Kama ni mpiga ngumi atamruhusu akudunge ngumi sawa sawa. Kama ni mng'ataji atakuruhusu ang'ate sawa sawa. Kama ni mnywa pombe ataruhusu akazinywe sawa sawa, ili akili zako ziweze kuwa nzuri. Kwa usidhani ya kwamba ndoa ni uwanja wa uinjilisti. Nitaolewa naye alafu kishafika kumuoa nitamshuhudia. Ndoa sio uwanja wa uinjilisti, bali watakuwa mtego kwenu. Watakuwa nini? Mtego. Kazi ya mtego ni kukukamata. Wawindaji kabla hawajakamata wale wanyama wanawatega kwanza. Akikanyaga tu amekamatwa. Ukioana na mtu ambaye si wa Mungu, ni kwamba umeitega hatima yako. Atakufunga yule mtu, hutasonga mbele, utadumaa pale pale, miaka nenda miaka rudi, atakudumaza. Na mjeledi mbavuni mwenu. Mjeledi kazi yake ni kutandika kwa ajili ya maumivu. Mtu yoyote yule ambaye umeolewa naye ambaye si wa Mungu atakupa maumivu mengi maishani. Atakupa maumivu mengi maishani. Na miiba machoni penu. Kazi ya macho ni nini? Ni kuona. Maono yoyote ulionayo atayaharibu. Hata mtakapoangamia. Mwishowe ni nini? Ni uangamizo. Paka Afrika akifika Marekani hawezi kuwa simba. Usizani kwamba huyo mtu ambaye ni mataifa utakapomwoa au kuolewa na wewe, utakapoingia kwenye ndoa utaweza kumgeuza kwa maombi. Ni bora utafute mtu ambaye ameshageuka kabla. Sio wewe unamgeuza alafu unaingia naye kwenye ndoa. Anaweza kaokoka kwa ajili yako wewe. Wewe ndio kawe Yesu wake. Na wewe sio mkamilifu kama Yesu. Sasa shida ya kufanya ndoa kuwa ni uwanja wa uinjilisti. Wakati unamfanyia uinjilisti yule kwamba okoka, Yesu anakupenda, anachoona yeye ni yale matatizo ambayo wewe unampatia. Huyo Yesu wako kama ni mzuri, si akubadilishe ile tabia ambayo unalo. Sasa akiona wewe hujabadilika na unataka kumbadilisha kuja kwa Yesu. Umetoka kwenye maombi ya siku 6 ya kumwombea. Amekupa shida kidogo, namwambia wewe hilo ni shetani ulilonalo. Ah, mimi nimekuwa shetani. Anakuwa na shida nyingi kuliko kabla. Tafadhali binti zangu, tafadhali vijana wangu, usiache mwili, usiache uzee, usiache watu, usiache dini, usiache vikufanye uingie kwenye ndoa. Usiache upendo. Unajua kijana ananipenda sana. Kwenye Mwanzo hakuna upendo. Soma kitabu cha Mwanzo. Watu hakuna sema na Adam akampenda Eva na Abraham akampenda Sara. Haipo. Upendo sio msingi wa ndoa.
Msingi wa ndoa ni Mungu. Anakupenda kwa sababu hujakaa naye, hakujui. Kuna tofauti jamani ya kumwona mtu gari liko sokoni na gari kulipanda kuliendesha. Ni vitu viwili tofauti. Anakuona mzuri kwa sababu hujakaa naye. Anakuona wewe ni malaika kwa sababu hujafanya nini? Siku ya kwanza atakaye kuoa ukapiga usingizi wa kwanza ukaanza kukoroma. Krrr, krrr, krrr. Ndio anaamka huyu ni nani? Anaitwa yule kipusa, yule binti ambaye ni malaika nimemwoa leo. Kumbe anakoroma. Usiache mtu akwambie wewe ni mzuri sana na kuoa. Sikiliza, kila kitu kizuri kinacho ubaya wake. Hakuna mwanamke mtu ambaye ni mkamilifu. Hatuoi kutokana na ukamilifu, tunaoa kwa sababu Mungu amesema fanya nini? Nioe. Mungu akikwambia oa huyo mtu, atambadilisha, atampa tabia njema, manyungunyungu yote aliyo nayo atafanya nini? Atayaondoa. Mungu akikuungamanisha, hakuna mwanadamu, hakuna hali, hakuna tabia, hakuna chochote kile. Sikiliza, huwezi ukambadilisha mtu ambaye umemuoa au ambaye amekuoa. Maombi hayo na hizo kelele unazozifanya kwa ajili ya kumbadilisha, unapoteza muda. Anaweza kubadilisha mtu ni mtu mmoja tu, ni Mungu. Ndio maana ndoa huanza na nani? Mungu akisema ni huyu, nenda. Akiwa chongo atamponya, jicho litaona. Akiwa tabia mbaya ataiondoa. Lakini pastor ndo amekuingiza. Ndugu yangu, utakuwa ni mlima maombi. Kila siku utakuja huyo pastor kwa ajili ya kushauri na kuombea kuna nini? Kuombea mikono. Namba 2, ndoa ni muungamaniko wa nafsi. Wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamekubaliana. Ili uweze kuwa na ndoa yenye mafanikio, lazima kuhusiana na masuala fulani muwe na makubaliano. Muwe na nini? Makubaliano. Makubaliano. Kabla sijamuoa mke wangu, tuliweka makubaliano. Namba 1 ni watoto wangapi ambao tupate. Namba 2, tukakubaliana kuhusiana na masuala ya imani. Unaoniona mimi huyu si daktari. Kuna siku nitaingia kwenye madhabahu. Namba 3, tukakubaliana kama mtumishi wa Mungu, iko siku nitaacha kazi, iko siku Mungu ataniambia ondoka. Akisema twende, mimi ni usiku huo naamka. Uko tayari kuolewa na mtu aina hiyo? Niko tayari. Kwa hiyo tukawa tuna makubaliano ya kiimani, makubaliano ya kifamilia, makubaliano ya kijamii, makubaliano ya maeneo mbalimbali. Unaolewa, huyo jamaa ana degree 2. Wewe una certificate. Hiyo ndio itakwenda kweli? Kiroho mko sawa, lakini mkija kiakili ni maji na mafuta. Sikiliza, usije ukaoa au ukaolewa na mtu ambao kiakili, kielimu mna tofauti kubwa sana. Shida ya ndoa nyingi ni kutokuelewana kati ya mume na mke, kwa sababu kielimu kuna tofauti kubwa sana. Hamzungumzi lugha moja, hamuelewani. Jaribu wewe kama mwanamke uwe na degree 2, ulewe na mwanaume mwenye degree 1. Uone moto utakuwa unawaka kwenye familia. Ushauri wowote ukampa mwanaume, anasema wewe una kiburi. Unasema mimi sina akili. Umempa ushauri mzuri kabisa ambao wala hauna shida. Lakini kwa sababu gani? Mwanaume ni kichwa cha familia. Sasa kichwa lazima kiwe na ufahamu mkubwa kuliko mwanaume. Akiwa na elimu nyingi, hata ukileta kitu gani nyumbani, kama kawaida wakina mama, hana shida. Lakini akiwa na elimu ndogo, ushauri wowote ule wa maana kwake yeye ni kwamba umenidharau. Umenidharau?
Ukiona mke wako ameenda kuchukua digrii ya pili, wakati mmeoana mna digrii wote moja moja, piga ua garagaza, kaitafute ingine. Na hapa si wanaume, sio misuli. Na ukiona wewe unazidi kupanda kielimu, hakikisha mke wako naye unampandisha kwa nguvu zote. Usimwache aliko. Hakikisha mke wako na yeye unampandi. Haitakuwa shetani atakayeharibu hiyo ndoa, itakuwa ni tofauti ya. Ili uweze kufanikiwa katika ndoa, cha kwanza ni Mungu. Hata kama umeoa mchawi au umeolewa na mchawi, ukiweza kumshika Mungu unaweza kumgeuza huyo mchawi. Wewe na Mungu mna nguvu ya kumgeuza huyo mchawi. Hakuna ndoa mikononi mwa Mungu ambaye haiwezi kupona, hata kama mlianza vibaya. Hata kama mlianza vibaya, unaweza ukatengeneza hiyo ndoa. Kikubwa, hacha kupambana na mwenzi wako, pambana kumpata Mungu. Ukimpata Mungu atakugeuza wewe. Wewe ukigeuka utamgeuza mpenzi wako. Hakuna tatizo lolote la ndoa ambalo unalo leo hii ambalo madhabahu hii haiwezi kutatua. Na hakuna mtu ambaye kwenye hili kanisa ambaye haoleki. Na hakuna mtu kwenye hili kanisa ambaye hawezi kuoa. Wewe tu anza kuflow pamoja nami mwezi huu. By the time tunamaliza mwezi huu, ndoa yako itakuwa imepona na maisha yako yatakuwa kwenye mstari katika jina la Yesu Kristo.